Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri katika mitandao ya kijamii na zile ambazo zina trend kila kukicha. Kama kawaida, Bongo One Media ni kukujuza taarifa zote ambazo zinakuwa zinasumbua headlines katika mitandao ya kijamii, hasa habari za kimichezo. Tunafahamu kwamba siku ya jana tarehe 20 ya mwezi wa 4 tulishuhudia moja ya mechi kubwa ambayo inavuta hisia za mashabiki wengi Afrika Mashariki na Kati, ikiwa ni dabi kubwa, moja ya dabi ambazo zinaweza kuamsha hisia za mashabiki katika ligi ambayo ni kubwa kwa sasa barani Afrika, ikiwa inashika nafasi ya 6 na hapa ikiwa imeteremka nafasi moja kutoka msimu uliopita ambapo ilikuwa ni ligi ya 5 katika ligi kubwa barani Afrika na sasa ikiwa nafasi ya 6. Na haya ni mabadiliko kutokana na mashindano na michuano mikubwa ya kimataifa na ligi yenyewe kwa ujumla. Moja kwa moja turudi katika lengo na jambo lenyewe ambalo tunalizungumzia hapa ni kuhusiana na mchezo wa jana wa dabi ya Kariakoo ya wana Jangwani pamoja na wana Msimbazi, dabi ambayo ilipelekea timu ya Simba kupoteza kwa mara nyingine tena katika michezo mitano mfululizo ambayo imecheza hivi karibuni, zikiwemo michezo ya ligi kuu na michezo ya kimataifa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la CRDB la shirikisho la kombe hilo, lakini pia na michezo mingine ya ligi. Simba jana wamepoteza kwa mara nyingine tena kiasi kwamba mchezo umekuwa mgumu na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa mchezo wa jana ulikuwa na matukio mengi sana ambayo yaliweza kuhappen. Moja ya matukio ambayo yameweza kutokea siku ya jana ni Simba kuchapika mabao 2-1, na katika matukio yale tulishuhudia penalty ambayo Yanga Sports Club walipata mapema. Huenda hii ikawa ilikuwa ni kigezo cha kuinyima Simba nguvu kuelekea katika dakika zilizofuatia na kuchapika bao la pili, hatimaye wakaja kupata bao la kuweza kufuta machozi. Katika mchezo huo tuliweza kushuhudia moja ya tukio hovu sana, tukio ambalo sio la kiwanamichezo ambalo lilifanywa na mchezaji wa Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia Clatous Chota Chama, ambalo ni tukio alimfanyia mchezaji wa Yanga NICKSON KIBABAGE, mchezo ambao sio kiungwana. Mchezaji alikuwa amedondoka chini, Clatous Chota Chama alimkanyaga kwa umakusudi kabisa. Ile inaitwa dangerous foul, kitu ambacho mwamuzi angelitazama tukio kwa makini kabisa angempiga kadi nyekundu, lakini ni tukio ambalo halikuonwa na mwamuzi. So mwamuzi Ahmed Arajiga alishindwa kufanya maamuzi, maana ni tukio ambalo hakulitazama. Lakini kwa mujibu wa kamati ya masaa 72 ambao huwa inarejea matukio katika mchezo muhimu wa aina hiyo na michezo mingine ligi kuu ya NBC Tanzania, na huwa wanatoa maamuzi ambayo mwamuzi huenda hakuyafanya, basi moja kwa moja Clatous Chota Chama anakwenda kukutana na adhabu ya kufungiwa michezo kadha wa kadha, lakini pia na fine kama tunavyofahamu. Wa kwanza kuripoti tukio hilo ni Wilson Oruma ambaye ni mtangazaji kutokea TVE au Radio E, naweza kusema hivyo, au naweza kusema EFM, kutokea EFM. Mtangazaji huyo ameposti video clip hiyo ikionyesha Chama akimkanyaga NICKSON KIBABAGE na chini akiweka caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: hiki ndo kitu kipekee, kwamba hiki ndo kitu kipekee Chama Clatous anaweza kufanya kwa sasa hivi, kucheza lafu za kifala fala kama hivi, na akaweka emoji mbili za kukeleka na kukasirika na kusema hivi, kwa makusudi kabisa anaukanyaga mguu wa NICKSON KIBABAGE. Kwa nini unafanya hivi? Haya, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi kuu, clip hiyo hapo. Unaona kijana ametaka kumaliza msimu haraka. QTED. Naweza nikasema hivyo. Ni taarifa ambayo imetolewa na Wilson Oruma. Je, unauzungumziaje mchezo wa jana, lakini pia na tukio hilo la Clatous Chota Chama ambalo sio kwa mara ya kwanza anafanya hivyo, kumkanyaga mchezaji maeneo hatarishi kwa makusudi kabisa. Je, ni kweli Chama anastahili kufungiwa kama ilivyo kwa wengine ambao yamewakuta hayo, au weka upande wako unalizungumziaje na mchezo huu usiokuwa wa kiungwana? Ni sehemu yako tu kujidai katika upande wa comment in comment section. Tukutane till the next day. Bye bye.